Inakuwaje watu wangu wa nguvu, mimi naitwa Presenter Ali, your entertainment PA, and by the way the A is always for amazing. Siku zote natia bidii kuhakikisha kwamba nakuletea wewe simulizi tofauti zikiwemo za burudani na sometimes pia nakuletea stories ambazo ndani yake unaweza ukajifunza mawili au matatu. Today I'm joined by one and only Meshack Simba is here to share story yake, ila kabla ya hapo tu ningeomba ujitambulishe. Inakuwaje bro?
Ah, salama sana ndugu yangu.
Upo poa?
Kabisa bro.
Nafurahia sana kwa kuja hapo pia, asante sana kwa kuchukua muda wako kuja kushare story yako na followers of Presenter Ali.
Thank you so much, Mr. Ali. So kwa maji ati Mr. Ali presenter. Yeah, sure, pia ni Mr. Kwa majina naitwa Meshack Simba or I'm well known as Mariano Simba. Mariano Simba is an actor by profession. Mariano Simba is an ex-convict. Yeah, actually. So bro was me, I was born raised in Kisumu County, a place inajulikana kama Obunga. Obunga City. Obunga Okorach to Yeber. Inamaanisha Obunga ukiona view ya Obunga na nje, huwezi tamani kuishi Obunga. Nyumba ziko hivi. Yeah, nyumba imeenda kombo hivi. Lakini ndani ya hiyo nyumba, budu huwezi amini. 65 inch TV.
Wacha.
Sofa set zile za 360 zenye zinapatikana huku kwa maisha ya mababi unapata Obunga. So ni place very interesting. But despite that, crime rate ilikuwa very high. But ukiona mazee tumefika penye tumefika, hiyo inamaanisha like we decided kuchagua side ya Mungu. Yeah, na kufocus na maisha pia tulikuwa ile kujaribu kuangalia mbele. So bro, I'm a life member of Kenya Red Cross, and thanks to the Red Cross facility and Red Cross nimekuwa part of it. Unaona? Bro, I remember I was at the Kisumu branch under the coordinator anaitwa Karen Akech. Karen Akech is a mom to me. I respect her so much, by the way. She has played a big fundamental right in my life. And I remember, bro, we had a annual general meeting, AGM, whereby wakubwa walikuwa nakuja at the regional office. So we were told to come up with something at least for entertainment. So I came up with a skit, just a small skit about fundamental principle of Red Cross, the seven fundamental. So after kufanya hiyo kitu nilifanya mazee kumaliza hivi akaniuliza like, "Simba, so you are this talented?" Nikamwambia, "Ah, ilikuwa tu dakika kidogo," unaona. Unajua ile yenye ukaambiwa, "Hey mazee, we ni mnoma." Asante. Na
Utaki kujisifu.
Ah, ujisifu kwa nini? Yeah, so akasema, "But the problem is as long as you are in Kisumu, it will take another 50 to 100 years ndo uomoke." Unaona? But ukienda Nairobi, that is where talent based. Talent imejaa kule. So aliniuliza if I know someone who can accommodate me so for something. Nikamwambia, "Yes. Hey, niko na ma cousins bana. Niko na ma cousins, niko na ma relatives wako Nairobi. Wewe unacheza itugo. Unacheza? We man for himself, God for us all." My friend, I came to Nairobi and thanks to people, I was hosted by my cousin, one of my cousin. Namshukuru, I appreciate up to date. Bro, nilijua being that nimekam Nairobi now, it's a eye open and kila kitu ita change. I remember bana, nilikuja hapa nikafanya, alinilink na Steve Ogana, Jalango na Will Broder, the Madam Karen Akech, our coordinator. So when alini link up now, what I used to communicate with them nikikuja along the way, nilikuwa na communicate now. Mazee, after that kufika hapa nikapata watu walikuwa nafanya nini? Walikuwa na show inaitwa Christmas Baby Warom Kisumu. Ilikuwa show kali sana, ilikuwa nafanywa main auditorium hapa Kenya National Theatre, na nakumbuka my friend, nimefika pale nimeona faces familiar. Nikisema familiar ni mimi ndio wako familiar naye nao, lakini wao hawako familiar na mimi, unashikanisha? Yeah, mazee. So ilikuwa life mazee. So mi ni ule wa kujituma. So I came up with a concept kwa hii show yao. Remember ilibaki 3 days na watu wanafanya show. So I came up with an idea, nikamwambia like hii role yote ikienda hivi na kuna place penye ina hang.
Wakaniuliza ni wapi. So nili approach, may his soul rest in peace, Jacob Otieno, who was the director by then. Nikam approach, nikashare naye, akashare na Jalas, wakaona hey, pia inaingia. Hey, wengine hawakutake hivyo, wengine walitake tofauti. Huu mtu wa Kisumu jameni, sisi ni Bontao, ni nini kwani idea gani yenye wewe uko nayo yenye si hatuwezi kuwa nayo? Thank God they gave me a time kujiexpress na nili explain vizuri. Wali accept the idea iko sawa. Remember, it is my own idea, my own words. Buda, niliingia pale nikapanda stage, na stage ni stage, ukiblunder umeblunder. Hakuna ya cut nani fans cut kidogo wacha ni hakuna. Ikienda imeenda. Unaona? It was fun by the na nika kill show mbaya sana. Kutoka tu hapo kila mtu alikuwa anataka, tunataka kuona huyu Chief Mariano ni nani? Huyu Chief Mariano, huyu chief, huyu chief. And that is how the name Chief ili come along. Na ika build, I build that name by the hadi kila mtu ukiingianga theater ulikuwa like, "Habari Chief, Chief ako wapi? Huyu mwenye anaitwa Chief Mariano ni nani? Naweza muona?" People were like, they wanted to see me, unaona, because they wanted to know more about theater, they wanted to know more about acting, so I could like reach to them. Bro, maisha iligonga mwamba tena penye nilikuwa naishi, nikaambiwa, "Bro, fare ndio hiyo." Nilitumiwa fare. After kutumiwa fare, ilipata kama pia my good friend DJ Shiti pia alikuwa amekaa mazee, hana pali pa kwenda. Mi pia niko hapa sasa, nimefukuzwa penye nilikuwa naishi, hakuna vile mnaweza fanya. Tukashika barabara na one of our friend alikuwa anaitwa Ngoi, tuende tukue hosted na beste wake Kayole. Kufika Kayole, umejua tulitoka hapa kwa mguu tukitrek na kunanyesha bro, na ni usiku na ni place penye hatujazoea.
We?
Hey, thank God mi pia nilitoka slum ya Kisumu, pia ni slum. Boda kufika pale mazee, tumefika kwa ile nyumba nikabe kwa single kadogo. Tunabisha mlango hakuna mtu. Tunabisha mlango hakuna mtu. Hey, kwani nini inaendelea? So mjua tumekaa like ni ile sasa mmetulia mnapiga hesabu. Tunasikia tu mwenye anaongea through and nyambewa nini? Unaona dirisha. Hii juu ya dirisha. Gap juu gap ya dirisha ilikuwa kubwa. Eh. Ngoi, Ngoi. Mnasemaje bana? Ah, mazee bana, kumbe ulikuwa ndani na tumenyeshewa na uwezi fungua mlango bana. Ni bana, leo naona kumeumana, niko na mgeni. Buda ako na mgeni na sisi tunanyeshewa, mimi DJ Shiti na Wiki Ngoi. Do you know, Shiti akasema like, "Oh, Mariano, wacha tufanye hivi chief, turudi wapi? Turudi tao. Tuende pale railways, at least tunaweza tulia nao masoja." Unaona, cause budake pia alikuwa amejulikana, alikuwa anafanya railways, alikuwa mtu mkubwa pia railways. Mazee tukaenda pale, ndio hapo ndio tulilala. The next day buda nilikulwa na inaitwa umbu. Mbu. Umbu na baridi ya pale. Asubuhi niliambia Shiti, mazee mimi wacha mimi nirudi Kisumu. Na usisahau nilikuwa nimepewa fare pia nilikuwa nao kwa mfuko. Fare nilikuwa nimefunga vizuri. Unaona hii look ya longi? Nilikuwa nimefunga hapo kamba, alafu nikafunga kwa hiyo kitambaa nilikuwa nao nimefunga pesa nikaingiza na ndani. Unajua Nairobi tukiwa home tulikuwa tunaambiwa Nairobi ni mbaya. Nairobi unaweza nyang'anywa hata kitu iko kwa mfuko na inaenda. So nikasema hii ili mninyang'anye, first of all hii longi ninabaki hapa. So nilifunga hapa na ikaingia vizuri na ikaanga ndani. Hivyo ndio nilirudi Kisumu. So kurudi Kisumu hivi bro, nikarudi pale kwa Red Cross tena, madam akaniona akaniuliza, "Kwani Simba nini mbaya?" Nikamwambia, "Mam, wewe uko na hati ya kunisaidia na pali penye naweza kandi hakuna. Mi nilijua niko na watu wengi sana, kumbe nimerealize hakuna mtu." Alisikia hivyo akaniambia like, "You are going back, sikutaki hapa Kisumu." Bro, alinipea do transport, alinipea 5K. Kuona tu hivyo mbio hata nilisahau kumwambia asante. Nikakimbia na nikapark na nikaenda kushika barabara, already tuko kwa barabara, ndio nilimtumia message usiku, "Thanks, niko kwa gari, may God bless you." Na nilienda na hivyo ndio nilirudi. Na kurudi hivi bro, nikaanza kusukumana sasa, kusukuma kusukuma kusukuma. Bro, maisha haikukuwa rahisi, maisha haikukuwa rahisi. Kurudi huko pia mazee, nikaanza ku struggle pia. Umejua sasa lazima you have to, you are born once a man, always a man. You are born a man, now you have to react like a man.
So that was the what I was doing. Bro, God alifungua njia. After kufungua njia, I got a lot of connection na mambo ya acting, na apart from acting nikaingia biashara, was a businessman, and through that nikajoin Naswa. So kujoin Naswa ilipata kama Naswa walikuwa kwa ofisi ya Jalango hapa. And I remember Jalasa akaambia the director mwenye alikuwa Naswa anaitwa Maxwell Otieno. Akamwambia like, "Ebu Chief Mariano ni actor mpoa sana bana, muangalie vile unaweza mpe nafasi siku moja." But by God's grace nilipata hiyo nafasi, tukapiga kazi kidogo. Through that I met a lady, tukaanza kudate, alikuwa fan wangu, tukaanza kudate, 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 then mjua dating ile ya ubeshte ina grow, then tuka decide like, why don't we promote this? At least pia tuipe promotion kidogo, from friends tukue lovers. So that's how we came along, tukakuwa ma lovers na tukaanza kudate officially. I remember I meet most of my friends, hadi alikuwa anawauliza like about me. Ushaona, you know, the best investigator ni a woman. Yeah, alikuwa na a lot of investigation, anaambiwa more just things at least poor positive about me. So I remember tulienda kufanya vaccination ya polio Eastleigh, and I met a lady wenye tulikuwa tunafanya nayo, tulikuwa tunasoma naye shule moja from primary, mandugu brothers wao tumecheza nao ball, tumetoka far. So kumeet hivi ile, maze, long time, long time, ona vile uko sawa, umeongeza, mi pia si unaona urefu ni baraka kwangu, nimezidi kuenda. So we took pictures because ni beshte, unaona ni kama sister yangu mdogo yani. So there's one I took a selfie with her na ilitoka poa sana. So hii pic nikafeel, wacha niweke hii screen saver. So niliweka screen saver ya hiyo picture. So after kuweka hiyo pic as a screen saver, nikafanya nini? Nikarudi mtaa. Kurudi mtaa, kuna gig ingine tulikuwa ili come cross. Best yangu wa South African alikuwa anataka company wa kufanya nayo tenda huku. Unajua a foreign kambi nini, a foreign company ikitaka kuwork local lazima partner na local company. So niliwaambia, yes, I know a company iko poa, nini nini, so it was my own company. So we were given a gig, wakakuja tukashoot. So I remember being that along the process nilinunua phone mpya. Ile nilikuwa natumia niliacha kwa nyumba, nikabuy a new phone. So after kubuy a new phone, so nili communicate na my girlfriend, nikafanyia audition hadi kwa nyumba yake, kuna mabeshte wake. So it was on Thursday. On Friday nikamwambia, you will be picked by who? By our driver to the set. So the ladies now mabeshte wao walikuja wakashoot. So that was our last day. It was on Friday. So nikamwambia, because I had a lot of movement from one place to another, airport nini, and some of my colleagues. So I gave this lady a check anishikie because I had a lot of movement.
So you were paid by the mzungu,
Yeah, they gave me a check. Yeah, the mzungu alinipea check in an envelope imeandikwa confidential. Yeah, because they were going back. So me pia through this process of movement nikapoteza phone.
The new one.
The new one. So I had to go back kwa nyumba nichukue ile ya kitambo, nifanye nini? Ni renew line alafu niweke for the time being. So nikakuja kwa nyumba, kukuja kwa nyumba, one of my colleague alikuja, nikamwambia enda kwa Sara kupe envelope hiyo ya do aende bank. So the guy alienda, akufika hivi akapata hiyo, akanicall, "Mazee, mbona hii kitu imefunguliwa, the seal is open?" So nikamwambia, "Are you sure?" "Yes." "And is the check there?" The check iko sawa, iko poa. Then hakuna issue. Kama iko, then iko sawa. I never knew that is the beginning of my downfall. Bro, then after that, si mi nilifanya vitu zangu, the lady called me, akaniambia kama naweza end. It was on a Saturday. So on a Saturday nikaenda hapo nikakaa na mabeshte. Ikifika around saa 9 hivi ndio nilienda hapo. Kuenda hapo nikampata, she was alone just listening to music, Sauti Sol. Yeah, one of their greatest hit actually. So kusikia hivyo mi nikakaa. After kukaa through that process tukaanza kuguzana nini, we had a moment with together intercourse. Then after that, I remember ilikuwa kitu inaelekea saa 3, So because of time nikamwambia, "Babe, mi wacha ni let me go home, we'll communicate tomorrow." So before atoke, before immediately after we had sex, nilichukua phone nikasema, "Babe, let me do what? Let me take you pics." Akiwa alikuwa na bra na pant. So nilikuwa namchukua picha na post kimodel anafanya nini, so you know how models wanafanya vitu zao. So I was doing that. So after kumaliza kutake pic, akaniambia like, "Baby, let me see the pictures." So ni kumpea hivi akachukua. So kuchukua hivi, you know this touch screen, once umehold huku nyuma inarudi back to screen saver. Ye in fact hakuona pic. The only thing ilionekana ni zile screen saver, na screen saver ni ile selfie nilichukua na ule dem na sikukuwa nimedelete. Na ilikuwa screen saver. So kuona hivyo akaniuliza, "Mariano, babe, who is this?" Hadi nilishtuka nikasema, "Who this is someone I know. Huyu ni best yangu. Huyu ni mtoto mwenye amegrow nikiona. Tumesoma na yeye, mandugu zake walikuwa footballers na tumepiga football sana. Mimi nilikuwa goalkeeper. Tena mbaya sana Ali. Hey, mi nilikuwa naokota bro. Naenda both side, mi udive sana. Nimecheza football hadi gava kuna wenye wananitambua. Niko na hizo magloves na nini za zenye nimewin kwa mambo za football. Obunga FC wananitambua, Kasarani FC wanajua. Hata Urusi nimechezea, so nimecheza ball. Yeah, so bro ni mabradha wake walitulipia, tulikuwa tunacheza nao. So this is someone tunajuana naye. Nikamjaribu kumuexplain akasema, "Ah, sawa, I hope unasema ukweli." Nikamwambia, "Baby, siwezi kukudanganya." So mi nikafanya nini? Akanisindikiza hadi kwa gate, nika take my ID, nika sign out, nikaingia kwa gari, si mi nikafanya nini? Nikaondoka. Kufika kwangu bro, it was on Sunday, najitayarisha nataka kwenda church.
Now the next day.
The next day, it was on Sunday. Nashtuka simu ina ring. Kuchukua simu naambiwa like, kuchukua simu nikaona strange number. Kuchukua hivi akaniambia, "Ah, niaje Mariano?" That is how the guy aliniita. "Niaje Mariano?" Ati poa. Ya na kupiga simu from the security office SWA ya UN.
Yeah, so
Yeah. So na kucall nikamwambia, ah, ni oh yeah.
Children's Welfare Authority.
So nikamwambia, "Ah, niaje hapo? Hey, but hujaini it has been a while since we communicate. Ni uko sawa?" Ati yeye niko sawa, though kuna kesi ingine umeletewa nao hapa. Nikamuuliza kesi gani tena? Cause nimejaribu kuangalia is there any crime nilifanya ama nini ilifanyika, hakuna. So akaniambia like kuna girlfriend yako ameleta case, Sarah, ule girlfriend yako. Nikamwambia anamjua. Unasikia that word? Girlfriend yako. So which means that even the security knows.
Knows.
Unaona? So nikamwambia sawa, nitakam, niko within lakini niko shughuli. So ilinibidi nichukue simu, nikajaribu kumpigia simu hashiki. Na mtext, "Babe, are you okay? Is there something wrong vile tuliwachana jana, nini imefanyika? Please talk to me. Talk to me." Simu ina ring, hakuna mwenye ana respond. So nikasema sawa. Nikatoka nikakuja hadi Hall 9 pale.
The same night.
Ah, no, si nilipiga simu asubuhi nikijiandaa nataka kwenda church.
Oh no, the asubuhi.
So nikakosa kwenda church. So kukuja hivi pia I had a meeting with mabeshte hapo plus the Embakasi MP Babu Owino. Ya tulikuwa na mane 1 2 3 biashara, tukaongea, tukapanga nini. So nikasema, ah, baadhi hata kumbuka nilikuwa na mambo ya meeting, au watu waliniita, wacha niende nisikie wanasema nini. Kufika pale bro, nimeona statement, dem aliandika statement. Dem ameandika like someone by the name Mariano Simba.
Someone.
Yeah, by the name Mariano Simba alinirape jana usiku na akaenda, na ni mwenye nimejuana naye less than one week. So I was like, boys, this is not me. Gina is mine, but this is my girlfriend. Hatujajuana naye for only one week or even 2 weeks. This is someone tumejuana naye for over 2 years. So hao wanasema like this is a case nini nini. So nikamwambia sawa, let's go to police station. So nilijipeleka hadi stenje. Kufika hivi mazee, kuingia tu Kileleshwa police station hivi, the first thing nilisikia ni huyu. Nikasema yes, ni mimi. Toa viatu moja, toa belt, ingia hapa ndani. Kwani nini inaendelea?
Buda, niliingizwa ndani na fujo. Then after that nilikaa for 4 days. That is wrong. Sheria inasema like anyone mwenye ameshikwa yafaa take not more than 24 hours in police cell. These people walini detain for that long. The next day the lady alikuja. So kukuja hivi nikaitwa, ni tukaingia kwa ofisi. I remember maskari walikuwa wawili, mimi plus that lady. So akaniambiwa, "Kijana, wewe ni Mjaluo?" Kamwambia, "Yes, niko ni mimi Mjaluo." "Eh, uko na do, uko na pesa wewe." Unasikia that word? Uko na pesa. That is one of the officers alikuwa ananiambia. So nikakuwa curious ina nini inaendelea. So this guy wakaniambia like ni they wanted a meter wa destroy case hapa. Sina. Ah, 300 tulifika hadi 300,000 ili hii kesi iishe hapa. Kama mi sina chochote. Boss, mi am a student, mi ni actor, mi sasa acting yetu unaweza pata hizo do wapi? Unaona, na industry pia haijapick. Eh, wacha tu niseme hivyo, dem alijam, alisimama. Akasema live mbele yangu, "Mariano, unadanganya, uko na pesa." Eh, kusikia hivyo bro, nikaanza kufikiria ni nini inaendelea. So nikakumbuka story ya check ilikuwa open nini. Ah.
Check yenyewe ilikuwa na pesa ngapi?
Ilikuwa poa bro, ilikuwa figures poa. Yeah, ilikuwa figure poa.
Kwa more than hiyo alikuwa anaitisha.
Sasa wakiitisha hiyo, automatically hiyo possibility ilikuwa kubwa ya hiyo iko kubwa. So mazee, nikasema wa nikamuuliza, "Babe, despite everything I've been like participating in your life, unaona, this is someone who had a kid, alikuwa na mtoto mwenye hata sio yangu, but nilimpenda plus that kid, unaona. You know when you love someone, you love a lady with the way she is. So mtoto, kids are blessing. Kuna wale wenye utamani tu hata mtoto, unaona, but hawajaipata. Yeah, so ukipenda dem na kuna mtoi, that is becomes your responsibility. Yeah, I remember even the huo mtoi, ex wake mwenye alikuwa baba mtoi alikuwa pia walikuwa wanasumbuana na story ya huo mtoi sana. So nilimwambia, nilikuwa nataka hata kumconnect na watu wa FIDA nini nini, at least wafuatilie hiyo story. So bro, nilipelekwa kotini the next day. Five fingerprints ilichukuliwa nini, damu ilichukuliwa, nimeshika njia kufika kotini hivi, wakani hand over to wale polisi wa court. Na kufika pale, I remember what that one of the police officers wa court kuna court ilikuwa napelekwa, akakuja mbia akasema, "Pana, pana, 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 huyu nimeambiwa apelekwe kwa koti ya Juma." Mi sijui Juma ni nani, kumbe anaitwa Honorable Elizabeth Juma. Yeah. So ni senior, she's a senior magistrate. Bro, nikapelekwa hapo, nikasomewa mashtaka, nikainua mkono, nikasema, "Not true, this is my girlfriend." Hadi watu walishtuka. So tukaanza kesi nini nini, nimeambiwa nirudi after 14 days. 14 days I had to communicate nikiwa ndani, I had to communicate.
Na una kesi ukiwa ndani.
My late cousin came through, may God rest his soul in peace. Alicome through akanilipia bond. Nilinyimwa cash bail. Yeah, nilipewa bond of 300,000. Alitoa logbook. Nakumbuka hii logbook yangu bro pia ilikuwa na maneno. Ili process ilifanywa ikafanywa kuisha hivi, mara magistrate sijui alisign pali pabaya, sijui nini ilihappen, walirudia tena. Mjue the more inafanywa, we uko ndani. So hadi hiyo kitu we go through yote, I took almost a month plus, almost two actually, na nikatoka. So kutoka hivi bro, nilikuwa nafanya kesi nikiwa nje. So nikafanya kesi nikiwa nje, nafanya kesi nikiwa nje, hapa pale kesi inaendelea. Then I remember there's a time nikifanya case, so mjua nilikuwa nje through this process. Now it was, we are in 2014 sasa by then tukifanya hii case. So mi nilikuwa nje na nikifanya case nikiwa nje. Then I met a lady mwingine. So this lady vile nilimeet, tukaanza kudate, nikampeleka home, wazazi wakamuona, Tukarudi. Then after that tukakaa pamoja, tukapata mtoi. So the moment I met her, I was so open with her. Nilimwambia everything. I have a case, this is what I have in naenda court this month, nini nini. So we used to go to court together. And I remember very well case ikiendelea, do you know, plus the pictures nilichukua msichana akiwa half naked akipost as a model, those tuliuse hizo vitu kama evidence. Unaona, tulitumia hizo kama evidence. Lawyer aliprint zile vitu. After kuprint akauliza cross examination, aliuliza huu msichana, akauliza like, huu ni nani? Akasema ni mimi, ni yeye yani. Akauliza swali like, hizi picture zilichukuliwa before you guys had sex or after? Akasema zilichukuliwa after. Unanipata bro? Hizi vitu zilichukuliwa after, na kwa statement yake ameandika nilimrape, nilimwacha mara sijui alikuwa unconscious, yeye akuona, alisikia nilimchukua picha. Na ukiangalia hizi pictures, this is someone mwenye amepost, sio mtu mwenye umembeba ashike umpige picha ama umemthreaten. You see, even kwa background mtu akitake pic ile the moment, the joyful nini, na yeye pia akaconfess, akakubali the pic ilichukuliwa after the scene kuhappen. Unaona? So bro, lawyer akasema like, then there's nothing we are doing here, hakuna case kama already yeye amekubali. Daktari ndio ufunga watu. Daktari akakuja akatestify, akasema like sexual intercourse ilifanyika, unaona, because we didn't use protection. Your girlfriend, you have been together for over 2 years, do you have to use that? You don't use. So alisema the sexual intercourse ilikuwa cause my nini zilipatikana, si ndio? But there was no sign of rape. Hiyo ni daktari ndiye anaongea, there was no sign of rape. Hadi daktari akaclarify, in a scenario of a rape case kuna zile physical commotion, kuna mara mkono ya mtu imefanywa nini, shingo nini, people use a lot of energy, but on ours there was nothing. Unaona? Alafu tena this lady was not a virgin yenye unaweza sema like you nilimbreak. Unaona, this is someone who had a kid before ina manage na alizaa normal birth. Unaona? So daktari ndiye aliniokoa. Despite that, hakuna kitu ilihappen. Arresting officer pia alikuwa mwanamke. Unaona? Arresting officer alifanya investigation zake hadi ameenda pale kwa room, ameona kila kitu vile iko, hadi alicome across one of the roommate wa udem. Unaona? Hadi akamwambia the lady, aliwaambia hakuna chali mwingine mwenye hakuna do. Huo ni roommate ndiye anasema. Unaona? Mimi in fact arresting officer ndiye alituambia hizo vitu. So bro, hii ni kitu ingine yenye haikukuwa case, ilikuwa afaa iishe kitambo sana. Arresting officer alikuja akatestify, akasema like this was not a rape case cause kwa koti alitestify.
Kwa koti.
Wacha aanze kutestify buda, it was drama hapo hiyo siku akitestify. Do you know prosecutor alijam hadi akatoa machozi? Yes, akasema like, Simba amekupea pesa ngapi ulimtete? Arresting officer anafanya kazi yake. First of all, huyu ni mtu mwenye hatukukuwa tunaelewana naye from day one to that, anaanza kuniteteaje? Unaona? She's a lady. Hii ni kesi ya mwanamke, prosecutor ni mwanamke, judge, magistrate ni mwanamke, court clerk ni mwanamke, panel yote
Wanawake.
wanawake against mimi na lawyer wangu, si ndio wanaume. Unasikia bro, nakwambia the day yenye this lady alikuwa anafanyiwa cross examination, this lady alikuwa anadanganya. Ushaiona hadi saa zingine mdomo inakwama hadi anatetemeka akiulizwa swali, cause ajui ajibu nini, ajui aseme ukweli, ajui aendelee kudanganya. Unaona, so she was totally contradicting herself. So I made a mistake in court. Nikasema like this scenario, at least one day I will remember hii kitu. So I took my phone kurecord the conversation ya udem vile ana
Wanadanganya.
Anasema hii, anasema ile, so unaona like Yeah, ni simu yangu nikarecord.
Oh, ulichukua simu.
So kurecord pic, hata haikuchukua ile simba yenye iko kotini, hata magistrate picha haikuchukua, prosecutor picha haikuchukua. The pic, it was only mimi, ilikuwa huyu the lady na wale umejua pale kwa bar kuna Kenya Police na Kenya Prison, ndio ile pic ilichukua tu shoulder, haikuchukua hata face ya mtu. Then the lady pia mwenye alikuwa the Kenya Police, mwenye pia alikuwa aliona na take pic, akachukua simu kwa mkono yangu. So vile alichukua, sikukuwa nataka ku create commotion. Court haiku interfere court session, haiku interfere court session, bro, ilienda successful hadi magistrate, "You guys okay?" "Yes." So after that kumaliza hivi, the lady akaniambia, huu police officer akaniambia like anataka 1000 bob kwa ameniambia umejua ya kisheria ni hatia. Nikamwambia sawa. So akasema anataka 1K ndiye anipe simu. So nikasema, "Kwani just like that thao?" Nikaambia lawyer la kusikia hivyo, la akakuja akasema, "But this is just a petty issue." Wow, wacha seme hiyo. Do you know this lady alichange story? Huu Kenya the police officer Alice, Not arresting officer, huu ni ule mwenye ako kwa court, the police officer mwenye ako kwa court alijam hadi akaanza kushout, hadi akasema like lawyer wangu anamuita she's petty.
Arresting officer.
Lawyer akasema, "No, nimesema the case, hii issue, this is just a petty issue." Yani alikataa hadi alichange dakika kidogo simu umejua ako nayo, prosecutor amekuja mbia, "Amefanya nini? Amefanya nini?" Akamwambia alikuwa anachukua pesa. Akasema, "Bas, nipe hiyo simu." She took the phone, akasema, "Mnifuate." Tulienda naye hadi chambers. Kufika chambers, phone ilikuwa na password, obvious, lazima mimi ndio nifungue. So magistrate akaniuliza like, "Why are you taking pic?" Nikamwambia sikuchukua pic in a wrong way, but ni ile tu the story was so interesting, so I wanted just to remember hii kitu. Akasema, "Ignorance before the court of law is a crime." Nikamwambia like, "I didn't know, at least now I know." Akasema like, "Mimi sina issue na iko issue because haiku interfere my court session." Maji prosecutor kusikia hivyo, no, afungue hiyo picha kwanza tuone, afungue hiyo password tuone hizo ni pic gani amechukua. Buda sika nikapewa nifungue. Kufungua hivi, yani nafungua tu, bado hata sijamaliza, the madam askari huyu mwenye alishika hii kitu aka snatch tena simu kwa mkono yangu mbele ya magistrate, hadi magistrate akamuuliza, "Wewe mbona unafanya hiyo? Hmm? Anaweza delete." So you know the lady was creating drama. So mjua pia lazima with that respect ya magistrate pia lazima unyenyekee, unaona? So nikatulia, akachukua akapea prosecutor, prosecutor kuangalia hivi. So the pic yenye ilikuwa inaleta issue ilikuwa video ya less than 10 seconds na pic mbili. So instead waangalia zile, waliingia kwa gallery yangu, wakaanza kuangalia, wakaanza kuchambua, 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 wakaona pic zangu nini nini, wakaona pic yenye zingine nilitumiwa nikivaa military combat.
Oh.
Unasikia? I was in a military combat. Kuna ingine nilikuwa na machine gun ile ya sniping, wale wa sniper watumia ile yenye kuna mguu mbili you hold. Kuna yenye nilikuwa nimefunga Arafat, na hizi pic pia zilikuwa kwa mtandao. Hata hakuongea hapo hapo tu, bado kuna simu. Prosecutor alitoka tu nje tu kidogo akapiga simu, kumbe alipigia DCI, alipigia DCI anti-terror. Unasikia hiyo kitu?
We?
So inamaanisha mi am a criminal. Mazee, the prosecutor
Juu ya thao moja tu.
Yeah, so umejua thao moja ilikuwa ya nini ule wa askari, whereby ningetoa thao moja hizi vitu hazingehappen, but prosecutor aliact, alicause drama kwa maisha yangu, but nilimforgive. Mi sina issue na anyone, bro. The most important is life. So my friend, less than 5 minutes yenye bado tunaongea huku, so umejua ushaona ile yenye ashapiga simu, wazito wanakuja.
So hapa ana prolong story. Mara hii simu ameambiwa nirudishie, mara pia ngoja kidogo, mara nini, but ushaona ile yenye anaangalia, are these people coming or not? Dakika chache ametoka nje, kutoka nje akaniita, "Simba, kuja kidogo." So mjua mi I thought like maybe anataka kunipea phone huko. Buda, nilibambwa. Kubambwa hivi drrrr, chini, dakika chache. Wa bro, Subaru mbili Probox iko chini hapo pia umejua, alafu walipark wakablock penye nilikuwa nimepark gari. Buda, nakwambia lawyer alikuja akasema like, "Mnampeleka wapi?" Wakasema anapelekwa Kilimani. Haya, tumeshika barabara buda, tulienda. So hao watu mazee, niko kwa hii Subaru nimekaa, naambiwa, "Umejua we tumekuangalia for long." Yeah, tumekuangalia for long. So kitu utafanya, hebu fungua hii simu. Haya, hata kabla nifungue washafungua simu yangu, hata sijui vile walijua password. Kufungua hivi bro, nakwambia wakaangalia pic zenye nilikuwa, wakasema yes. So waliona hizo pic za military nikiwa nayo. So after kuona hizo mapic wakaniuliza like, "Sisi kitu tunataka ni hizi bunduki
Ziko wapi?
ziko wapi?" Nikamwambia mi am an actor. Ukiniuliza bunduki, jameni, actor anatoa bunduki wapi? Kufika hivyo mara hiyo hiyo kupelekwa pale, nikaingizwa ndani kwa interrogation room.
So case sasa imechange.
Hii ni kesi ingine tena, inamaanisha already ile kesi inaendelea. I have another case. Unaona, niko na case already yenye shawekwa confirmed ya kutake pic. Kutake picha pia ni case.
Hizo ni kesi tatu.
So hii ingine, hii ya video pia ni case. So inamaanisha hizi ni case tatu whereby in a span of a few minutes blunder ime create this.
We?
Bro, niliandikiwa unlawfully recording of the judiciary without the concept of court. But ukiangalia kwa sheria inakaa kama ule mwenye simu yake imering kotini, unaweza fungwa one day, unaweza pigwa hata fine ya so ama thau kama mob, ama unaweza ambiwa enda ufanye usafi within the court, ama enda kwa chief penye unatoka ufanye usafi na ishe. We, hiyo case peke yake ndio nilipewa cash bill ya 100,000. Ukitaka kujua hiyo ya picha peke yake, ukitaka kujua kesi yangu ilikuwa na maneno mob. So hii story ya bunduki vile ilifika pale, I had to call the person because au kitu walikuwa nataka director wa movie yenye nilikuwa nafanya. So nikamwambia like, hii ilikuwa movie ya Hollywood, na movie ya Hollywood hata hao jina yao wazungu ni ngumu ku pronounce. How will I know? Na this is hii ni kitu yenye tulifanya sometime back. My friend, I'm telling you, ikanibidi nikawasema like there's only one person, our casting director, yeye ndiye anaweza wajua, cause me hata sikujua story ya job. After that nilipeana namba ya casting director, ni mzee mzima bana, huo ni baba wetu kwa industry, anaitwa Lenny Juma. Lenny Juma, one of the best directors, nini, casting directors Kenya wajaipata, washai kuwa nayo yani. Was one of a great man. Anakuona hivi na anajua cast, anakucast na role yenye unaweza cheza. Yeah, so nikapeana namba yake, wakampigia ile yenye wanaweka phone hapo kwa room, kupiga hivi wakasema like, "Habari mzuri, wewe ndio Lenny Juma? Yeah, umejua Meshack Simba?" So umejua Meshack Simba? Yeye anijui kama Meshack Simba. Akasema simjui, wakakata simu. Akasema, "Buda, hizi bunduki utatoa, hizi bunduki utatoa." Nikamwambia mimi ni msanii. Wewe ni actor, una act kama Rambo Schwarzenegger. Mi huonanga hizo vitu sana eh. Yeah, lakini hii bunduki hii, hizi uniform hizi naye utatoa. Hata kama we ni Rambo, lakini hapa hizo utatoa. So you know there are people you cannot argue with.
They are trained on that. You see, so which means the only person, another trained person wenye wanaweza deal nayo poa either ni lawyer. Unaona? So nikamwambia like, if you can allow me to talk to this man, nimuexplainie the casting director wetu. So mmoja akakubali, nikampigia nikamwambia, "Father, ni mimi Simba Mariano." Aka, ni aje kijana wangu hapo, kwa nini naendelea? Nikamwambia nimeshikwa juu ya hizi photos za military, ile movie yenye tulishoot. Akasema, "Ah, nyinyi mbona mnaweka hizi vitu kwa mtandao, watu wanashikwa daily." Unaona? Then 'cause hata by that nikichukuliwa, kuna mwenye pia walichukua some minutes before nichukuliwe, unaona, juu ya hizo vitu. Bro, so after that akasema ako airport. In fact, I'm very lucky, ninge call 15 minutes late singempata. Alikuwa ndiye ameingia airport, anaingia pale anataka si ana fly, alikuwa anaenda US kwa launching ya movie yenye pia niko part of it, sio hii lakini ingine tena tena ni ya military, bro. So akapeana namba ya the armory officer, Kenya Defence Force armory officer, akasema mpigeni huyu, he's in a position of kusaidia because mi na fly out. Akapeana namba, kupeana namba hivi, wale watu wakapiga simu, akasema the guy kupigiwa simu ako Meru, Nyeri, ya Nyeri. Yeye amefika mtaa, ametoka na family, amefika kule, amefika Nyeri town. Sasa kitu imebaki, anaingia tu mtaa sasa na familia yake. Kupigiwa simu hivi, yeye amefika. Nikamwambia mnaomba simu niongee na yeye. Nikawekewa loudspeaker, nikaongea na yeye, nikamwambia unanikumbuka mi the tall guy ule mwenye alikuwa sharpshooter tukishoot? Aka, "Ah, nakujua. Ah, ni aje hata nilikwambia ujoin military ufanye course ukuje unini ufanye hii job yetu hii." Nikamwambia ni mimi rafiki yangu, mimi ndo nime. Ah, akasema mazee umefanya nini? Nikamuexplainia hapo. Akasema imagine nimefika home hata nataka tu kuingia mtaa. Nikamwambia ndugu yangu, usipokuja mi hata kesho sijui kama utaniona. 'Cause vile naona hao watu wananipeleka sio poa. Kuskini wakakata simu. Wakacall tena, nikaongea naye, akasema sawa nakuja. Do you know this guy alidrop familia yake Nyeri town na akapiga beshte yake wapeleke, he made a U-turn. Ukitaka kujua God pia ni wajabu. Iliingia kwa roho ya ule jamaa hadi akakubali, alirudi. Mimi niko pale 4 or 5 hours. Alirudi, kurudi hivi akabranch DOD, akachukua papers akakuja. Kukuja hivi akasema this guy namjua, huu ni actor na hizi uniform yenye nauliza hizi uniform zilikuwa ndio hizi. Ali explain kila kitu. Kuna hadi zingine tulifanya British, umejua pale ukienda Naivasha kuna camp ya British, unaona training camp yenye wanaishi hapo hapo. Kuna zingine pia tulitake huko, kuna zingine tulishoot Hell's Gate, unaona, so umejua Hell's Gate?
Yeah, Naivasha.
Yeah, kuna Naivasha, kuna huko ndani, kuna yenye tulishoot movie yenye tulishoot huko pia ni iko kwa hiyo nini. Bro, so this guy alisema alitoa hizo kila kitu nini, ali clear like is very innocent, is someone I know, ali confirm. So despite that plus evidence, au watu bado wataki kuniacha. Yes, despite hizo zote evidence everything, this guy already ameprove, bado ushaona upande wataki kuniacha. Na kuna mwenye pia alikuwa na ana bargain price na maboys wangu nje, walete 100,000 waone vile wanacheza. So mabeshi wale, si tuko na 50. Hapana, wachi kwa 70. Vile jamaa alikuja akaclear kila kitu, si mimi niliambia ule beshi yangu kusikia hata shilingi hawakutoa. But this guy alimake sure nini hadi asema like is innocent, is an actor nini nini, aliprove. Hey, si alinishika tu mkono akaniambia tutoka nje bana tuishie. Hey, na tukatoka na bado yani hadi tunatoka tuko kwa gari tunaelekea kwa gate bado wanatoka tu nje wanatuangalia. But ni life bro, they are our brothers, they are our sisters, wanafanya kazi yao.
Yes.
Yeah, pia lazima tuheshimu kazi yenye wanafanya. Wanafanya kazi ngumu bro.
Yeah, pia umejua kuclarify ili ujue this guy is innocent, huyu ako guilty, si kazi rahisi na ina gharama pia neema ya Mungu, unaona, and wisdom pia kujua which is which. I don't blame them, walikuwa job hiyo ni kazi, yeah, ni kazi kama kawaida. Hata mi pia maybe siku moja mtoto wangu ataingia kwa hiyo kazi, unaona. Yeah, so bro, haikukuwa rahisi. So moja ilitoka, nikabaki na kesi mbili. So kesi mbili, nafanya kesi, nafanya kesi, nafanya kesi zote nazifanya niko nje, nafanya kesi nikiwa nje. So I remember 2017 election ikafanywa vizuri, ikaisha. I was more into politics nini, I was taking side at long through that process. Pia I was rubbing shoulders with wrong people nini. Haikukuwa rahisi bro, nilikuwa nimerise, nilikuwa nimesha rise, nilikuwa naenda far, nilikuwa na ile maisha nimekuwa nikidream of. Unasikianga boy dream what a man does, si ndio? So already ilifika from I'm no longer a boy, I'm a man, I'm living that life. And I remember bro, I had a meeting, tulikuwa Intercontinental Hotel na some politicians. Yeah, tulikuwa hapo plus one who was a former minister. Tulikuwa place moja tunapiga tu stori zetu, tunapanga mambo za politics nini, biashara nini. A former minister and a politician, sitting MPs, aspirant nini. So unamaanisha like I was in a company of big people. So tulikuwa tunapanga because I had a lobby group ilikuwa inaitwa Nyanza Youth for Uhuru Ruto hii re-election. So vile nani ali our beloved Chief Justice Maraga vile alinullify election, akatangaza 26th ndio tutakuwa na election nyingine, si ndio? The 26th of hiyo month yenye alitangaza ili tupata tukiwa Intercontinental. So tulikuwa tunapanga kesho we are meeting at this time, tuende kumeet so and so, so and so, so and so. We had a plan na all these plans ilikuwa inaleta domob sana. So the next day nilikuwa naenda kotini. So nikaambia one of my friend and an MP, nikamwambia, "I won't be tomorrow, can we put the meeting afternoon, because in the morning I have a case and kuna issue ingine I need to settle." So they pushed the meeting to saa 8 because we were going to meet someone very, very powerful in the government. Yeah, so bro, nilijiandaa in the morning, nikavaa nini nini, nikajiandaa poa, nikaenda kotini. This is something ilikuwa judgment. So mi kitu nilikuwa najua, mi naenda tu alafu judge, magistrate wa clear hii story, at least I be a free man, because umejua pia wazee ukiwa na kichwa side ingine like, hey, mazee, hii kitu pia inanipa headache. Buda, I'm telling you, kufika pale magistrate alisoma vitu zake, akafeel alinipata na hatia.
What?
Yeah, akasema amenipata na hatia, kunipea 2 weeks ndio nisomewe. Lawyer alijama akamwambia kama unamfunga mfunge sahii. Akasema sawa, rudi saa 8. So process ya kurudi saa 8, nikacall mama, nikacall some of my friends, nikamwambia mazee, mi nimefungwa. In fact, I was seeing life in prison because pia sikukuwa na knowledge more about mambo za corridor of court ya mambo za law. Wife alikaa mazee amechoka. Ushaona mtu anatembea hivi. Yeah, 6 7 months, hiyo ni tumbo kubwa. Mazee alikuja hivi bana, akaanza kulia nini, umeniacha na nani mazee. I also started like, it was so painful mazee, leaving a small boy, mtoto mdogo mazee, tena pia huyu mamako na ball, it was a challenge. So nikafungwa, nikapigwa 10 years live, nikapigwa 10 years. 2017 ukipigwa 10 years, hiyo unapiga story ya huko, sio hata sio maisha ya kesho. Hiyo inamaanisha like election mbili zinapigwa, unaelewa? So inamaanisha like 2022 it's either kama ni baba ndiye anakuwa president ama ni deputy president William Ruto ndiye anakuwa president, mwenye atakuwa anapiga mbili, anapiga ya kwanza tena ya pili napigwa, mi bado niko ndani kaka. Bro, Ushaika, yani all the joints zilikufa. Penye nilikaa nilienda tu chini, nikaenda flat hadi chini bana kwa ground. Mind haifanyi kazi, najaribu kupiga mahesabu mazee, zile vitu zenye nilikuwa nimepanga, business nilikuwa nafanya, investment yenye nilimake na some people, kila kitu yani. Ai mazee, dream ilikuwa ilinyongwa. Mazee. Yani bro, na nilibaki like hiyo time ndio nilikuwa najengea maparo pia home. Nilikuwa nimebuy hizo vitu mob sana za kujenga. Bro, my dream ilikatwa katikati. 10 years na niko na mtoi mdogo mazee, najaribu kupiga 10 years, huyu mtoto atakuwa wapi? Hey, mazee, ili ni affect.
All this umefanyiwa na hujafanya makosa yote.
Sijafanya makosa ndugu yangu. Plus evidence zilikuwa mingi hadi tulileta zile za hostel, lazima you sign every place. Kama I'm a stranger, then I've been paying you a visit from one hostel to another hostel for the last 2.5 years. Jamani, is that a stranger? And it was not our first time to have intercourse. Hey bro, it was hell in my life bro. Nilipelekwa ndani nikafungwa. After kufungwa hivyo vile nilifungwa, nikapelekwa Inda. Kupelekwa Inda pia pale maaskari ni pia ni nani, mama pia umejua sasa, umejua pale desperation moment anaambiwa like, ah, huyu amefungwa 10 years, hiyo ni Kamiti ana na kazi ya Kamiti au atakufa hatarudi. So umejua mazee, mtu akuna kidonda na bado hiyo kidonda yake ndio unafanya nini, unafinya mazee. Hey, alikuwa ameumizwa na hizo vitu mazee, hiyo maneno nini, haikukuwa rahisi hata kwake pia. Budangu masangu they are aged pia mazee. Najaribu kupiga hesabu wazazi wakisikia hii kitu inamaanisha like these people pia ukiwaangalia 10, the next 10 years hata watafika, maybe one of them or maybe by God's grace. Hey, mazee, hiyo mambo mob cross my mind bana, nikapelekwa huko huko pia kupelekwa hivyo askari mwingine akaita wife huko na sister yake na beshte yangu, wakaambiwa toa sijui 50K tuhakikisha tumempeleka prison poa, sio Kamiti, apelekwe place poa. Wale wajui wameingia box ya hao watu, kumbe ni kukonwa wanakoniwa, na already these people wanajua Kamiti huwezi pelekwa na 10 years. Kamiti maximum unapelekwa na 25 years and above, so wanajua possibility ya kupelekwa ni Nairobi West Prison. So mi si akaambiwa usiseme, we tulia tu, hii kitu wacha ikuweza surprise kwake. Kumbe these people wanajua vizuri huko ndio napelekwa. So mama pia wamehold, wacha tumsurprise. Kumbe ati nimepanga hii nini upelekwe ni kama upanga wapi? Unapanga na hii ni hapo ndio ilikuwa fani nipelekwe. Hakuna pali pengine, it's either hapo ama Kamiti Medium. Na watu hii wiki yenye ilikuwa hii ya wiki ilikuwa inapelekwa huko. So nilisema maybe hakuna shida, wacha wakule. Nikapelekwa kule bro, kuingia pale ushaona mazee, una cross barabara na lori, umebebwa kwa lori na ile singenge ndio unafanya tu hivi, unaangalia tu watu bro, we unaangalia tu watu magari vile watu wanapita, hadi nikaona beshte mwenye najua ana cross na gari yake pole pole hivi hadi hey, angejua niko hapa bro. So hii kitu ilinitorment kufika pale bro, nikaingia ndani. After kuingia ndani, nakumbuka my first time vile tukaambiwa officially toa raia kwa akili yako, you are now a government property. I was told that, na tukapewa manguo hapo ndani kwa store. Nakumbuka bana, nilipewa short ingine nafika hapa na hii short na ni chafu. I think mwenye alikuwa anatumia alikuwa anafanya kazi ya shamba kulima. Short ni chafu, iko na chawa nini bro. Nilichukua hiyo nguo kufungua tu ili nini hii ya kinini ya ndani hivi, wa nikapata military zimejaa zile kunguni bro, kunguni zimepangana kama military, unaona?
Kunguni.
Hey, ushaona military ya nini ya North Korea vile zina wanakuanga mob ama China, na mayai ziko hivi, mayai mazee hatuwezi hesabu. Place tu kamoja ni over 1000 mayai.
Buda, ni ziko mingi bana, nikifanya hivi short ndio nivae, nikiangalia chini zingine zinaenda huku, zingine zinaenda wa Kaluza God, walai si Mungu nimalize tu than kunileta hapa. Hata mngeniua tu jamini. But hatu swajaona zaman, ilinibidi tu nivae. Hey, kuvaa mazee, unavaa na hey. Buda, nilivaa hiyo nguo, kuvaa nguo nikaingia pale kaba kaba kaba, sijui kaba ni nini. Kila mtu kaba tano tano, ukipatikana umesimama na watu wanakaba, buda utapigwa na zile marungu za maskari. So I had to adapt that culture. I had to accept that I'm a government property, I'm a prisoner, I'm there to be seen and not to be heard. Unasikia? Hiyo ni kama a graduate amerudi form 1. Bro, I had to accept. So nikaanza tu kuadapt. Hey, within one week ungeniona hivi unasema pana, sio Mariano, sio ule Mariano Simba mwenye tunajua. Buda, mwili ilikuwa imefurafura, nimeumwa na hizi chawa na kunguni ziko kila mahali na zimeniuma wazee, shingo everywhere. Hauna kitu ya kuvaa, alafu mjua pale ndani wanatoa hadi boxer ya ndani inabaki huko. Ukipatikana na boxer ni hatia. Hadi boxer uko tuna hiyo short tu peke yake. Buda, zimekuuma, zimekuuma kila mahali imefura bro. Kupata tu nguo was a challenge, especially to wale wenye wanashikwa daily. Alafu ni wale wenye wanafungwa below 3 years, 3 months ama below 1 year, au ndio husuffer prison. Buda, sio rahisi. Life in prison sio place poa. That is the last place unaweza tamania mwenzako aende. Ndio maana bro, mi sahii niliona tu I need to do something that I can give back to the society with. Unaona? Niongee na vijana, bro, crime sio poa. Unaona? Watu walenge crime mazee. Crime inafanya vijana wadogo bana, nikiwa inda nakumbuka kuna kijana mwingine rend ya below 24 years. Bro, from 17 to 24 ndio wamejaa huko. Ukiangalia K Block,